Maanisha nini?
Nimekwambia hii ndio Yanga kubwa barani Afrika kwa sasa. Timu ambayo tumesema timu ya kwanza kucheza nusu fainali ya klabu bingwa katika hizi Tanzania ni Yanga mwaka 98. Imeweka miaka 25 mbeleni, baadaye Yanga sasa nusu fainali ya kombe la shirikisho. Kwa sisi ndio wakubwa barani Afrika kwa sasa, na katika hizi Tanzania sisi ni wakubwa. Tumeonyesha ukubwa wetu. Biashara yote tumemaliza hapa Dar es Salaam. Kwa Madiba tunaenda kurelax. Leo bahari imechafuka mwanzo mwisho. Nilipomwona tu ameingia wakili Mseo Bernard Morrison, nikaanza pia njia msalaba, nikasema biashara imeisha. Kachukua kijiji chake, achukua wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anaingia ndani kudadaki. Hiyo ndio Bernard Morrison ambaye hajalogwa. Yanga hii haijalogwa blaza. Yanga hii kaka blaza, nimesema hii ndio Yanga ya peponi. Napiga mpira mchaka mchaka chinja blaza.
Yanga ya peponi.
Yanga ya peponi blaza. Yaani kuna muda fulani tumejiganyia sayari yetu barani Afrika. Yaani sisi tuko hapa peponi, madunduka wako chini blaza. Yaani hata Tanzania sasa mwakani sasa ndio nyewe muamue.
Hapa hapa kwanza.
Blaza, sikiliza kwanza blaza.
Kombe linakuja.
Hii ni shahidi, yani msimu huu nimeahidi kombe hili. Tusovaa medali ya kombe la CAF au kuchukua kombe ni nyongo hadharani. Hii ni shahidi hii kombe blaza. Hili kombe ni halali yetu. Wao wanashindwa kutuelewa, yani sisi barani Afrika ambao wenye haki ya kula keki ya Afrika ni wawili. Sisi na Mamelodi. Mamelodi alikatia pembeni na Yanga akatia pembeni. Tunachukua tunaleta kombe kwa mara ya kwanza hizi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamfurahisha. Sasa yale ule puuzi na mama alifanya jambo kubwa sana. Kuwapa watu bonus milioni 5, milioni 10, si ndio? Watu wameenda kule hawajaja tena kikombe. Hata nusu fainali hajaweka. Sasa namwambia mama, hawa ni wahujumu uchumi. Yaani zile pesa lazima tukachukue afu tukapeleke madawati kwa wanafunzi. Hapo vipi? Na mwakani tumesema, yaani Watanzania ukiwauliza Watanzania mmoja mmoja ukiwauliza kati ya andazi na madunduka, nani aende kimataifa? Watu wa Tanzania watachagua andazi, madunduka abaki nyumbani.
Kwa Mkapa shughuli imeisha, bado kwa Madiba.
Kaka, kwa Madiba tunaenda kula bata, tunaenda kumwagilia moyo. Shughuli tunamesema sisi ikiwa kwa Mkapa ndio tunapata challenge, tunasumbuliwa. Lakini ugenini unapiga pila starehe blaza, pila starehe au pila Mwamposa pasi upako. Ndio tuko ugenini. Hapa kwa Mkapa sisi watu kibao natusumbua. Tukaenda ugenini blaza kwa Madiba, tuambie Watanzania pale wajiandae pale uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport. Kipekee lazima niwashukuru viongozi wa dini. Jana niwaambia, waambie Watanzania kwa ujumla wafunge. Watanzania wamefunga na leo wamepigwa chuma mbili. Kwa viongozi wa dini wana haki yao. Si unanielewa sijui?
Ndio.
Kudadadaki.
Wenzenu
Mwenzetu nani?
kwenye mechi sasa ugenini hawafanyi vizuri. Nyinyi mnafanya vizuri.
Mwenzetu nani?
Shida iko nini kwa wenzenu?
Mwenzetu nani? Mwenzetu nani? Sisi wenzetu, sikia brother, sisi wenzetu barani Afrika ni Wydad, Mamelodi, National, Marumo, ASEC ndio wakubwa wenzetu hawa.
Majirani zenu.
Wale sio wenzetu brother, sio majirani yetu. Hao ndio majirani yetu. Tunakaa katika kiti cha kafu. Tunaamua kugawana, tuna discuss mpira wa Afrika tupeleke wapi? Wale size yao sasa na shooting. Level shooting hawana kombe na hawana kombe. Wao ndio majirani. Yaani sisi ni wakubwa. Yaani unapojadili Yanga unatakiwa ukae sehemu moja na National tunakaa hapa. Tunaambia kafu, huu mpira tupeleke vipi? Wale sio size yetu. Utaratibu wa kushia robo finali tumeshavunja rasmi. Tunaenda finali mwanaume kudadaki. Tunaenda finali, tunaleta ili kombe. Alafu sasa ndio mwanzo upuuzi wenu. Useme mkubwa nani katika nchi hii? Wakubwa tumebaki nane, wanaume barani Afrika tuko nane.
Nane.
Unane tu. Malofa na makubwa jinga wameshaba finali na chini. Sisi ndio wakubwa katika nchi hii.
Unawaambia nini sasa?
Nawaambia, niwaambia na nyinyi waandishi kipekee niwaambie. Nilianza wewe brother, tulianza tangia msimu tuanza. Tuambia makosa ambayo aliyofanya katika kuchagua viongozi ambao viongozi wao, kwa sababu viongozi ndio wanaleta akina Sawadogo, kina Kibu Denis, si ni mwelewa hawa kina Watala, kina Okra, si ndio? Niwaambia mnaenda kuna uchaguzi, chagueni viongozi wenye vision na mission kama Engineer S. Hautaki kunisikia? Wakaenda kumleta Chifu Mangungu wa Msovelo. Ndio yale pale yotokea. Wameondoka mikono mitupu brother. Na sisi tumewambia kama unashindwa kubeba kombe, si ndio? Hii kipindi cha baridi unaweza kubeba hata ujauzito kwa sababu ni mbadala wa kombe.
Waambie tena hapo.
Nawaambia hivi brother, kama unashindwa kubeba kombe na hii kipindi cha baridi na hii mvua, si ndio? Beba hata ujauzito kwa sababu utakuwa nao umebeba. Hiyo maana yake ni haki yako ya msingi.
Na kweli msimu huu hawana kombe.
Sio msimu huu, hata msimu uliopita walipata kombe la Mapinduzi. Msimu huu walikuwa nafasi ya sita kombe la Mapinduzi. Msimu huu wamekuwa nafasi ya nne kombe la FA, ambao na msimu uliopita kwa ni vile vile, na msimu huu ligi kuu wanashika nafasi ya pili. Nilisema Simba hii ni mbovu kuliko Simba zote duniani. Na mimi nilisema tongea makola, nilikuahidi blaza. Nilikwambia Simba wakiwa ubingwa ni nyongo wapi? Hadharani. Hao nipelekwa gereza lako, wamekuwa mabingwa. Sikiliza, mimi mtoto wa kwanza blaza. Nikisema natokea, nisema chuma mbili, pesa mbili.
Wanasema kombe lao ni kuwafunga nyinyi.
Sisi sasa umeona? Ndio hiyo sasa. Yaani hiyo bahati mbaya lagi ya kukosea. Walivyoita mambumbumbu. Sasa unafunga Yanga una ubingwa.
Hamna ubingwa.
Sasa blaza, nikwambie hivi, kuna blaza, kwanza duniani hakuna kabula la mwanaume la mwanamke, si ndio? Wale wamekufa kiuni, wamekufa kifo cha mende. Blaza, sio kiume. Kama angefa kiume blaza, wameanza kuwazomea blaza, hauwezi kuamini. Kuanzia Mtwara mpaka Dar es Salaam, watu wanazomewa tu. Na nyie waandishi, hem jiulize. Sio wao anasema eti wametoa bilioni 1.1, si ndio hivyo? Kwa ajili ya polisi, si ndio? Wanadai milioni 20. Hem jiulize. Kati ya milioni 20 na bilioni 1.1 zipi nyingi? Bilioni 1.1 hajatoa blaza. Yaani mimi unajua Nasoro Kapama nimesoma naye. Anatuambia anadai bilioni 1.1, sio milioni 20.
Nasoro Kapama akakwambia.
Kaka mimi simesoma naye. Mimi si rafiki yangu. Ndio ukweli. Na Simba nilisema hivi, Simba angekuwa wa kweli na wapenzi wa Mungu na angeonea huruma mashabiki wao, kama angekuwa wa kweli. Zile kipindi ambacho nasema, hem nyie mnaenda Dubai kuzurura, naenda Sudani, zile pesa zikusanyeni, leta wachezaji wakubwa kama Yanga. Na kama imeshindikana, Simba ya 2018 kama unakumbuka, si ndio? Skeleton ya Simba. Skeleton ya Simba, nakwambia skeleton ya Simba 2018. Ambao wanamchukua nani, Shomari Kapombe, Manula, Erasto Nyoni. Mnakumbuka hiyo? Teka John Bocco. Unakumbuka hiyo? Hiyo ndio kwa skeleton ilikuwa ni msingi, uti wa mgongo wa si. Sasa wale ndani ya miaka 4 wamefeli. Hili wawe wakubwa, wafanye sasa, wafanye research kubwa. Kwa mfano Yanga tulifanya research, tukaenda kuchukua wachezaji kutoka Vita tukaweka pale. Hii Simba wawe wakubwa barani Afrika, si ndivyo? Kwa sasa waende kama TP Mazembe au waende Azam wakachukue hao watu ambao watafanya. Lakini jiulize, Simba ya miaka 4 ya kina Miquissone ni wangapi ambao wameondoka? Sio wameondoka wanne, si ndio? Yaani timu inaondoka wanne, timu inapoteza, inatetereka blaza.
Unaiona wapi msimu ujao?
Msimu ujao blaza, naona msimu ujao wasipokuwa makini watashuka daraja kama hivyo shooting.
Acha bwana.
Kaka, wasipokuwa makini. Mimi nasema kwa sababu mimi blaza, mimi nawapenda kwa ndugu zetu, si ndio? Yaani mtu ambaye anasema kweli mimi nawapenda.
Msimu ujao pia watatoka patupu, hawana kombe.
Nani?
Msimu ujao watakuwa hawana kombe tena.
So msimu ujao, si ndio? So na kombe msimu ujao. Wakifanya masiala, so kombe tu. Blaza, hata glass hata kuchukua. Kikombe kina thamani blaza kuliko glass.
Shukrani mwana.
Karibu tena.